Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 14 mashabiki wa Lil Wayne hawatoweza kumuona Lil Wayne akitumbuiza UK kwenye tamasha la Strawberry and Cream. Hii ni baada ya ofisi ya uhamiaji ya Waingereza UK kupinga ujio wa Lil Wayne nchini mwao. Katika kauli iliyotolewa na Rolling Stone, ofisi ya uhamiaji ya Waingereza ilieleza kuwa mtu yoyote ambaye amewahi kuhukumiwa kuwa chini ya ulinzi kwa miezi 12 au zaidi lazima maombi yake yakataliwe. Tamasha la Strawberries and Cream nao walitoa kauli yao kutokana na jambo hili. "Tumekatishwa tamaa na huo uongozaji hasi." Lil Wayne alipangwa kuongoza tamasha hilo kama msanii kinara atakayetumbuiza siku hiyo, lakini kwa sasa Ludacris ndio atasimama kama kinara badala ya Lil Wayne. Mwaka wa 2010 Lil Wayne ambaye jina lake halisi ni Dwayne Carter alihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela kutokana na kutwa na bunduki kinyume na sheria. Mwaka wa 2019 Lil Wayne alikutwa tena akiwa na bunduki pamoja na risasi kinyume na sheria. Kosa hilo lingeweza kumfunga jela kwa miaka mingi, lakini alipewa msamaha na rais wa Marekani aliyepita Donald Trump katika siku yake ya mwisho madarakani. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kufuatilia channel zetu bila kusahau kusubscribe, kucomment, kushare, kufollow na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.